Watu wanawezaje kutumia mitandao kupata pesa? Hili ni swali ambalo nimekuwa nikikutana nalo mara kwa mara sehemu mbalimbali, na leo nakuletea njia mbalimbali, njia zaidi ya sita ambazo unaweza kutumia mtandao kujipatia pesa. Njia hizi zinalingana na wewe namna ambavyo utakuwa na ujuzi wako, muda pamoja na rasilimali. Hizi hapa ni njia hizo. Njia ya kwanza ni kuuza bidhaa au huduma mtandaoni. Hizi hapa unafungua duka la mtandaoni au tunasema e-commerce kwa kutumia Instagram, Facebook, WhatsApp au tovuti kama Shopify au Jumia. Unaweza ukatoa huduma kama ushauri, graphic design pamoja na kutafsiri lugha. Kwa hizi hapa, hii njia ya kwanza inahitaji uwe na ujuzi. Njia hii hapa mahitaji yake ni simu peke yake au laptop au computer ambazo ukiwa nazo hizi unafungua account duka lako la mtandaoni na unaanza kutoa huduma hizo. Njia ya pili ni njia ya kufanya kazi huru au tunasema freelancing. Tovuti kama vile Fiverr, Upwork au Freelancer zinakupa nafasi ya kuuza ujuzi wako. Ujuzi wako utakaouza ni kama vile kuandika. Unaweza kuwasaidia watu au makampuni kuandika nakala mbalimbali, kutengeneza video. Unaweza kuwasaidia content creator ambao watakulipa wao kwa kuwatengenezea video mbalimbali. Unaweza kutengeneza tovuti au tunasema kutengeneza website, ambapo hapa unaweza kuwatengenezea watu ambao hawana tovuti, wanaohitaji tovuti, wao watakulipa. Njia nyingine ni kutafsiri. Unaweza kuwasaidia watu kutafsiri lugha mbalimbali na ukajiingizia kipato. Njia ya tatu ni kupitia YouTube na TikTok. Tengeneza video zenye elimu, burudani au motisha. Unaweza ukapata pesa kupitia sehemu mbalimbali. Sehemu ya kwanza ni matangazo. YouTube wanakupa njia za kujiingizia pesa kupitia matangazo mbalimbali ambapo utajiunga na kampuni ya Google Ads. Njia nyingine ni uthamini au sponsorship. Unaweza ukapata wadhamini mbalimbali ambao watakupa bidhaa zao wasaidie kuziposti na watakulipa kiasi chochote. Njia nyingine kupitia YouTube na TikTok ni kuuza bidhaa zako. Unaweza ukawa una bidhaa zako mbalimbali kama vile nguo na bidhaa nyingine nyingi ambazo unaweza ukaziuza kupitia akaunti zako za TikTok au YouTube. Njia ya nne ambayo unaweza kutumia mitandao kujiingizia kipato ni kwa kutumia kuuza course au ebooks. Tengeneza course za mtandaoni au vitabu vya kidigitali tunasema PDF kwenye mada unayojua vizuri. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa wakiuza soft copy ambazo ni kupitia mtandaoni. Unaweza ukauza kwa bei rahisi tu 5,000 5. Ukipata wateja 10 kwa siku utajiingizia shilingi 50,000. Njia hizi hapa nimeona watu wengi wakiwa wanaziuza. Watu wengi wanauza vitabu kwa mfano, wanatengeneza mada za biashara na kadhalika na wanauza vitabu hivyo. Hivyo unaweza ukatengeneza vitabu hivi. Unaweza ukauza kupitia WhatsApp, Telegram au platform nyingine kama vile Selar. Njia nyingine ya kujipatia kipato kupitia mitandao ni njia ya kufanya drop shipping. Hii hapa unafungua duka la mtandaoni lakini bila kuhifadhi bidhaa. Tofauti na ile ya kwanza ambayo unakuwa una bidhaa, hii hapa hautahifadhi bidhaa. Utaweza ukatumia mitandao kama vile Shopify au Alibaba ambapo wateja watanunua na supplier hutuma moja kwa moja kwa mteja. Wewe unakuwa kama mtu kati au broker. Njia nyingine ni uwekezaji wa mtandaoni. Sasa hii hapa naomba unisikilize vizuri, japo ni njia ambayo watu wengi wanaiogopa kwa sababu ni riski sana. Hii njia unaweza kuwekeza mtandaoni kupitia crypto trading, forex trading au kununua hisa stocks. Njia hizi zote ni njia ambazo watu wanajipatia kipato sana na ni njia ambazo zina pesa nyingi, lakini kabla ya kufanya hizi njia hakikisha una elimu ya kutosha. Epuka sana ulaghai au tunasema scams ambao wanaweza wakakwambia wanauza signal au wanaweza kukufundisha, lakini wengi ni matapeli. Epuka sana. Kwa mfano crypto trading, kuna offer nyingi au kuna option nyingi kwenye cryptocurrency. Unaweza ukafanya biashara ya kuhold, unaweza ukafanya biashara moja kwa moja au unaweza ukafanya biashara ya uwakala mtandaoni. Unakaa ndani, mtu anahitaji dola USD, wewe unamuuzia. Mtu anahitaji kuuza USD zake, wewe unazinunua.
Unamlipa kwa mfumo wa Tanzania shilling au pesa yoyote. Njia nyingine ni online tutorial au tunasema kufundisha mtandaoni. Hii hapa unakuwa unafundisha somo unalolijua kwa wanafunzi kupitia Zoom au WhatsApp. Hii hapa pia haina utofauti sana na hiyo ya njia nyingine niliyokutajia niliyokwisha kuitaja. Kama unaijua vizuri forex trading, watu wengi sana wanahitaji kufundishwa forex. Watu wengi wanahitaji kufundishwa kuhusiana na ununuzi wa hisa. Watu wengi wanahitaji kufundishwa kuhusiana na crypto na vitu vingine. Kwa hivyo unaweza kuwafundisha watu hizi kozi mtandaoni. Unaweza pia kujiunga na platform kama vile Preply pamoja na Chegg Tutors ambazo hizi hapa zinaweza zikakupa wateja. Njia nyingine hii ni njia nyingine ni kuuza picha au muziki au sanaa. Kwa mfano unaweza ukawa unafanya Shutterstock au Adobe Stock, baada ya hapo unakuwa unaziuza. Lakini pia kupitia muziki unaweza ukawa unauza zile BeatStar, SoundCloud au Premium. Lakini pia kuna muziki ambao ni ya polepole ambao unaweza ukauza YouTube. Wale watengenezaji wa content wa YouTube wanawekaga muziki baridi ambao unaweza ukauzia YouTube. Lakini sanaa unaweza ukauza vitu kama NFTs. Hizi ni non fungible tokens ambazo zinauzwa kupitia mtandaoni, kwa mfano Binance na sehemu nyingine, au unaweza kutumia digital prints. Njia ya mwisho hii ni njia ambayo ni ya wewe kuwa influencer au kukuza account. Unaweza kutengeneza account yenye wafuasi wengi sana kama Instagram, TikTok au YouTube. Baada ya hapo watu na makampuni watakulipa kwa kushirikisha bidhaa zao, yaani mtu anakufanya unakuwa influencer wa bidhaa yake. Unaweza ukaona wengi sana kwa hapa Tanzania, watu wengi sana wanakuwa ma influencer kupitia makampuni mbalimbali. Unaweza ukawaona wanaposti kwamba kwa nini utumie bidhaa fulani, ni kwa sababu wao wanalipwa. Hivyo mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe, lakini hizo ni njia nyingi na hizo ni njia nyingi ambazo nimekupa. Chagua moja uendane nayo na hautojutia. Kwa mada nyingine nyingi kuhusiana na biashara, ushauri pamoja na interview mbalimbali ambazo nitakuwa nafanya na wafanya biashara, usisahau kusubscribe.